Luwereta mkandati. Atuende kwa maandiko kwa ufupi, na najua kila mtu ako na amani. Tunataka tuwe na amani katika nyumba zetu, kwa maisha yetu, ndio Mungu atutembelee. Luka 2. Najua kuwa hapa ni neema, si unaona makanisa imefunga yote. Na nyinyi ni watu wa hekima ya hali ya juu. Mmekuja kanisani. Tunasoma Luka 2 kuanzia mstari wa kwanza, na kabla hatujasoma nitaomba. Baba, katika jina la Yesu, na asante Mungu wa amani kwa sababu ya siku ya leo. Umetuongoza, tumekuja hapa kusherekea kwa ajili ya ukumbusho wa kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Siku ya leo uonekane katika nyumba zetu, kwa maisha yetu, utubadilishe. Ili neno ninapofundisha Baba liweze kujenga watu wako na kuwainua na kuwatia nguvu. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kitabu ni Luka 2 kuanzia penyewe nitasoma. Siku ile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kornelio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda wa kuandikwa, kila mtu mjini kwao.
Inasema kwamba maandiko inasema kila mtu anafaa kuja kuandikwa kwao. Kwa hivyo kila mshiriki anafaa kuwa hapa siku ya leo aandikishwe na malaika watakatifu jina lake kwa orodha ya Wakristo wa hii kanisa. Sasa wewe mwenye umekuja umefanya vizuri, maana umeandikwa jina lako mahali hapa, wewe na mke wako na watoto wako. Mungu atakubariki na atakuinua.
Amen. Yusuf naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mjini wa Daudi uliitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa nambari wa jamii ya Daudi.
Yeye alikuwa wa jamaa ya Daudi. Sasa ikabidi aende kule aandikishwe na mke wake. Na wewe ni wa jamaa wa Faith Believers Church. Umekuja kwa kanisa yako kushukuru na kuandikwa jina lako kama Mkristo ambao umetoka Januari mpaka kufika leo. Ulikuwa unahudhuria mikutano, ulikuwa unaomba, ulikuwa unatenda yale ambayo Mungu anataka utende.
Amen.
Ndiposa akakufikia siku ya leo na akakupa nafasi uweze kuja kanisani.
Amen.
Kwa hivyo ni kukaa tu na amani ukisema asante kunipa nafasi kuja mbele yako, unitakase, unitendee neema, unisamehe makosa yote, unibariki, ufungue njia zangu, unitoe kwa minyororo ya shetani, uniweke katika amani yako.
Amen.
Na amani itapatikana, vifungo vyote vya kila aina ambavyo vilikuwa vinakufunga tunataka tuvikatae na viende katika jina la Yesu. Endelea.
Ili andikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafsi katika nyumba ya wageni.
Wakupata nafasi kwa nyumba ya wageni. Sasa wewe Yesu apate nafasi leo ndani ya moyo wako na aingie.
Amen.
Sababu sasa nyumba ni wewe, na akiingia ndani ya moyo wako atakuwa amepata nafasi. Akiingia ndani yako na akae na tawale, maisha yako haitabaki vile imekuwa, inaenda kuwa maisha tofauti, kwa sababu Yesu ako na kila kitu. Yesu ako na baraka, Yesu ako na pesa, Yesu ako na kila kitu. Wakati anapata nafasi atakupea polepole polepole, utaona umekuwa mtu ambao Unajua mimi wanaambia watu, ukiona mambo yako inaenda polepole, hapana ona kwamba Mungu amekuacha. Anakuandalia mambo ambayo utashangaa. Yeye Mungu huwa anaandaa polepole, lakini anafanya mara moja na anafanya kitu ambao kinafaa. Kwa hiyo usione Mungu amechelewa. Yeye bado anakutambua na bado anakuandalia. Na siku moja atakujibu. Hapana kufa moyo. Ambia mwenzako usikufe moyo. Bwana asifiwe. Unajua leo tumekuja tu kutiana moyo na kuombeana na kuenda nyumbani. Sasa tuna hapo hapo tu soma mstari wa 21. Sababu ya sasa tutasoma yote.
Nitasoma tena maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, alijitwaa jina lake Yesu kama alivyoitwa.
Wewe msaidie leo yeye ameji.
Tasoma maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo. Luka 2 kuanzia 21. Hata zilipotimia siku 4 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na mamlaka na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Unaona mambo ya Mungu huwa inajulikana mapema. Mambo ya Mungu huwa inatabiriwa mapema. Yale unatabiri na kinywa chako katika maisha yako, hiyo ni Mungu ndiye ananena na moyo wako. Ya kwamba utabiri baada ya miaka fulani nitajenga ghorofa, baada ya miaka fulani nitanunua hii na hii, baada ya miaka fulani nitaitwa fulani wa fulani. Kwa hivyo yeye hii maneno ambayo ilikuja mtoto kuzaliwa ilikuwa imetabiriwa ya kwamba mtoto atazaliwa na akapewa hata jina ataitwa Yesu. Sasa wewe jitabiri, anza kujitabiri leo, useme mwaka mpya nataka kuwa fulani, mwaka mpya nataka kuenda hatua fulani, mwaka mpya nataka kufanya kitu fulani, na ujitabiri kwa imani. Unakuwa na msimamo na sijui wanahitaji, unakuwa yani firm. Unakitabiri ukiwa firm, kijua na kitabiri, nataka mwaka ujao Mungu, mimi fulani nataka kuwa fulani, nataka kufanya kitu fulani, na unasimama kwa imani. Sasa utaendelea kuombea hiyo kitu na baadaye Mungu atatenda. Kwa hivyo mtoto alitabiriwa kabla utapata mimba. Wakati ilikuwa inanenwa utapata mimba, Mariamu alikuwa bikira. Alikuwa hajui hiyo vitu yenye wanasema, lakini unabii tayari ulikuwa umekuja. Wewe kitabiri, hata watu wakucheke, hata waone mbona hujafaulu hapa na hapa. Kitabiri kitu na utumaini hiyo kitu na uendelee kuwa na msimamo.
Amen.
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo desturi, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wakamweka kwa Bwana. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanaume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu wa Bwana.
Si unaona? Walienda naye hekaluni vile tumekuja ili wamuweke kwa Bwana. Na ilikuwa imetabiriwa kila mtoto ambaye atazaliwa aende awekwe kwa Bwana. Na sisi tumesema kama faith believers, siku ya leo tukuje kanisani tukumbuke ya kwamba ni siku takatifu ambayo Yesu alizaliwa.
Amen.
Tukishamaliza kumwabudu, kumtukuza, ndio tutaenda nyumbani. Na tukienda nyumbani hatutaenda kwa shughuli kando na Ukristo.
Amen.
Tutafanya shughuli zetu katika utakatifu, katika unyenyekevu kama Wakristo ambao tumeokoka.
Amen.
Kama unajua kwamba ulikuwa umekosana na mzee, tubu toka hapa na unacheka tu. Haleluya. Kama unajua kwamba ulikuwa uelewani na wazazi wako, toka hapa umefungua roho. Unasema leo Yesu amezaliwa ndani yangu. Leo nimeokoka. Leo nimekombolewa. Leo nina amani. Leo nina furaha. Usitoke hapa kama bado uko na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea na hiyo maandiko, tunaenda mstari wa 47. Utajisomea nyumbani yote, si naruka kwa sababu isumu ingo ilanyara kule ila bantu bateranga.
Tasoma tena maandiko kwa uwezo wa Yesu Kristo, Luka 2 kuanzia 27. 47. Nao wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na maajabu yake. Na walipomuona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona Umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tumekuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani mwanitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu? Nao wakaelewa na neno hilo alilomwambia.
Bwana asifiwe. Wale washiriki mnajua kusoma, wakisoma na nyinyi tena mnatusomea, sio? Ndio uelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba Yesu alipofika wakati ambaye anafaa kumtumikia Bwana, yeye alianza kutumika. Hakungoja mtu amwambie. Unajua kuna watu wanasema ningefanya lakini bishop ningefanya. Hakuna, hana kitu ndani yake. Maana Yesu wakati alikuwa na neno ndani yake alianza kutumika. Bwana asifiwe. Hakungoja ruhusa ya baba, ruhusa ya mama, alianza kutumika. Na akawacha wazazi wake akaenda kanisani. Akaanza kufundisha watu. Wakati alikuwa anafundisha, wazazi wake wakaenda wakifikiria wako na yeye. Wakafika nyumbani hakuna. Wakati walirudi kumwambia umetufanyaje, tulikuwa tunakutafuta, aliwajibu, nyinyi hamjui inafaa nikae kwa nyumba ya baba yangu, na mimi nilikuwa nimekaa kwa nyumba ya baba yangu. Hata marafiki wa kitambo wakutafute, waambie nimeokoka, ninakaa kanisani, natumikia Mungu, huko nilitoka. Usirudi nyuma. Haleluya. Na usikilize mambo ya upepo, kaa katika nyumba ya Bwana na utaona maisha yako ikiwa na furaha. Haleluya. Yaani kila wakati utakuwa unajiona hata kama una pesa uko tu sawa. Leo umelemewa hii uko tu sawa. Wewe ni mgonjwa hata watu watajua. Kwa sababu uko na amani na umeokoka na unakaa kwa nyumba ya Bwana.
Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akapendeza Mungu na wanadamu.
Akaendelea katika hiyo huduma na akapendeza Mungu na hata wanadamu akampenda kwa kazi ambayo alikuwa anafanya. Watu watakupenda tu kwa bidii yako, watu watakupenda kwa uaminifu wako, watu watakupenda kujitolea kwako, watu watakupenda kwa mwenendo wako. Haleluya! Akampenda, hakulazimisha watu wampende. Ati mbona watu wanipende? Watu wenyewe waliona yale alikuwa anafanya na wakampenda. Bwana asifiwe sana. Hata wewe watu wataona huyu kweli ameokoka kwa ukweli. Alikuwa akienda huku siku hizi haendi. Alikuwa msharati, aliwacha usharati. Alikuwa mlevi, amewacha ulevi. Alikuwa mchawi, amewacha uchawi. Unajua hata kuna watu wakikuona wanaficha rutoto. Wewe unapenda kutupia watoto wenzako miaka. Wanakujua. Nafikiri wakujui. Wakikuona wanapiga piga rutoto. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna wamama wengine wakikuona wanaogopa maana unapenda wanawake wa watu. Unafikiri wakujui. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mama ambao uko na macho kali hivi, watu wanakujua. Wakikuona huwa wanaogopa tu, utawaangalia tu. Najua kuna wengine wanaangalia tu macho yote. Mama yule uangalie macho yote, unaangalia kidogo. Sasa wewe uko na macho. Bwana asifiwe. Naangalia hata mpaka hata karibu itoke yote ianguke chini. Sasa watu wanakuangalia. Mwenendo wako, matendo yako ndio itakufanya uheshimike. Bwana asifiwe. Mimi sitaki kusema mtu aniheshimu, matendo yangu yenyewe itafanya mtu aniheshimu. Haleluya. Tunakaa aje katika nyumba zetu? Tunajipendekeza kanisani, tukifika nyumbani tunakaa namna gani? Unajua kuna watu bado wananguruma kama sisi kule nyumbani. Leo acha! Chukua roho yako, leta amani. Haleluya. Na kuna wazaba wamekuwa na msimamo kwa boma yako, huwezi hata leta mambo mengine. Anakuambia hapa ni kwangu na tutakaa hivi na hivi na kanisa ni hii. Hivyo hiyo ndio msimamo. Kuwa na msimamo. Bwana asifiwe. Unahangaika nini katika imani yako? Usione ya kwamba wacha nifanye hivi ndio nipate haraka, wacha niende hivi. Sema tu Mungu, leo unazaliwa ndani yangu na nimepungukiwa na hii na hii. Mwaka mpya nataka watu wajue wewe ni Mungu ambaye naabudu. Na itakuwa hivyo. Mungu amana wabariki. Mariamu na Yusufu. Imba wote.
Wamewacha shughuli zote wakakuja siku ya leo kuhakikisha wameingia kanisani. Lengo lao walikuja ya kwamba wathibitishe ya kwamba umezaliwa na ukumbusho ya kwamba wanakutambua kama Kristo na Mwokozi katika maisha yao. Na leo Baba ukazidi kuwabariki na kuwatendea mema waingiapo watokapo kwa maisha yao, waone baraka, waone utukufu, waone amani, waone ushindi katika njia zao. Mahali walikuwa wamefungwa kuanzia leo, Baba tunakuomba Mungu wa rehema uwafungue Jehova. Wametafuta kazi wajapata, wanaenda kupata kazi, hawana Roho Mtakatifu, unaenda kuwajaza, wana baraka, unaenda kufungua. Wewe ni Mungu wa amani. Amani ipatikane katika mioyo yao, amani ipatikane katika nyumba zao, urejesho upatikane katika kanisa lako. Kuza washiriki, kuza washiriki, wainue Jehova, wainue Jehova, wainue Jehova. Asante kwa sababu umetenda. Ni kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Mungu amani akubariki. Christmas ni hivyo, tumemaliza kutoa sadaka, tunafunga, tunaenda nyumbani.
Pendo TV, furaha kwa jamii.